Katika kutufundisha kumtengeneza mtoto kuwa mtoto bora kabla ya kuzaliwa, akasema lau anna ahadukum idha ata ahlahu qala allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytan ma razaqtana. Mtume anasema laiti mmoja wenu wakati anapotaka kulala na kufanya starehe na mke wake atasema dua hii, Allahumma jannibna shaitan, ewe Allah naomba uniepushe, utuepushe na shaitani kwenye kitendo hichi. Wajannibi shaitana ma razaktana, na utuepushe na shaitani katika kile utachoturuzuku kwenye kitendo hichi. Fa in qudira bainahuma fi dhalika, Mtume anasema pakikadiriwa kwenye kitendo kile kupatikana mtoto, lam yadhurrahu shaitanu abada, mtoto huyo hatudhuriwa na shaitani maisha yake yote. Hii ni dua ambayo inatuelekeza kwamba mtoto mwema anatafutwa kwa juhudi kama zinavyotafutwa pesa. Mtoto mwema haji ni matokeo tu ya kiulimwengu. Wapo wa namna hiyo, lakini mara chache, lakini mara nyingi mtoto mwema utafutwa. Sasa leo naechelea kusema kwamba watoto wengi hawakusomewa dua. Ukiangalia tarbia zao, akhlaqi zao, sulukiyati zao, watoto wengi wamekuwa ni wakorofi. Kuna mijitoto inaitwa mitoto ya Ibilisi, nafikiri mwasikia. Kuna watoto wanaitwa wadudu, kuna watoto wanaitwa panyarodi. Hawa ni watoto ambao wengi wao wako standard 7 kuja chini, watoto wadogo. Kuna mzee mmoja alitoka kwenda kuswali alfajiri, swalatul fajiri. Kwa bahati mbaya siku hiyo alikutana na hao watoto wa Ibilisi, na wao watoka kwenye mawindo yao. Walipoonana na yule mzee, mzee, uenda wapi sasa hizi? Ah, mimi ndaswali. Maswali swali nini? Hebu toa ulichokuwa nacho. Ambapo sasa hivi mimi nimevaa nguo za kuswalia alfajiri hii, nitakuwa nimebeba nini? Sina chochote mimi. Toa bwana. Wakamlazimisha mzee atoe, na mzee hana. Wakampiga piga, wakaona pia haitoshi, wana viredio watembea navyo vile. Wakamfungulia mziki kwenye redio, wakamkalifisha mzee akate viuno kucheza mziki, kwa sababu wameshindwa kutoa chochote, watembeaje bila pesa? Wazee kama hawa achezeshwa mziki na vijitoto vya darasa la 7 la 6, viko vingi, viko 30, utafanyaje? Na vina visu, vina mawe, vina nini. Mzee ikabidi akatike, ataka ataki, akacheza mziki. Watoto wa badabu wao wakenda zao, wamempiga piga, wamemdhalilisha mzee, watu wameenda. Sasa watoto kama hawa waweza kudiriki kusema wamesomewa dua hawa? Kila mmoja wetu katika wazazi anapenda siku moja mwanawe awe ni mtiifu na ni mwenye kusifiwa na sifa njema katika jamii. Hakuna.